Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Team Zari pamoja na Mama NJ Tanasha Donna Oketch kutoka 254 nchini Kenya. Tunakumbuka jana mwanadada alikuwa na show, alikuwa amealikwa pia, alikuwa ni mgeni, alikuwa ni miongoni mwa performer ambao waliweza kuperform jana kwenye Nandy Festival kule Arusha katika ukumbi wa Eden Garden. Ulikuwa pale, walikuwa wasanii tofauti tofauti akina Joeboy, Masauti, kuna wageni walikuwa wamealikwa pale akina Jalam kutoka Kenya, umeona vitu kama vile. Kwa hiyo Tanasha pia alikuwa miongoni mwa performer walioweza kuperform jana. Sasa kama kawaida tunavyofahamu Team Zari ni watu ambao wenyewe walikuwa wanasubiria waone Tanasha atafanya nini. Tanasha ataimba, show yake itakuwa ni nzuri au atakuwa atazingua vitu kama vile. Unajua hawa ni haters, tunaweza kusema ni haters wa Tanasha Donna Oketch, ni haters wa Mr. Mobetto, haters wa Tanasha. Yaani maana yake tunasema Team Zari wenyewe huwa wanamchukia mtu yeyote ambaye yuko kwenye mahusiano na Diamond au ambaye ashawahi kutoka na Diamond. Tunaona hata Wema Sepetu pia hawampendi, hawapatani kabisa. Tunamwona pia Hamisa nani pia Tanasha the same. Kwa hiyo ni watu ambao wenyewe huwa wanataka mtu yote ambaye anakuwa na mahusiano na Diamond basi anakuwa ni adui yao. Sasa walikuwa wanamfuatilia kujua Tanasha Donna Oketch show yake itakuwaje. Umeona wamekuja kuchukua kipande kidogo sana ambacho kimepostiwa kule, kilipostiwa na Clouds. Hapa Clouds kwa amepost akasema kwamba kuna mwenye gere kwa Tanasha. Unaona kuna mwenye gere kwa Tanasha. Tanasha alikuwa pale of course na watu walikuwa na vibe. Umeona walikuwa of course wanashangilia, watu wanachukua video vitu kama vile. Manake ukiona hadi mtu anachukua video wamekukubali, wanashangilia, mtoto anaimba na alikuwa peke yake, unaona by the way alikuwa peke yake jukwani anaimba, anaburudisha. Sasa huyu hapa kuna mtu mmoja aitwa Sharobalo wa Singida akaja kusema kwamba pamoja na nyimbo ya Braza ila hola kweli Mondi kakupiga chini na nyota yako inajipiga chini. Kwamba Mondi amempiga chini na nyota yake inampiga chini. Kwa maana yake licha ya kuwa ameimba wimbo wa Diamond Platnumz, ni wa Tanasha by the way, akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ile Gere, lakini bado hakukuwa na vibe kulingana na hapa wewe anajiita Sharobalo wa Singida, kwamba hakukuwa na vibe la mashabiki. Naona hapa Zari Nation akachukua ujumbe na kuja kusema na hiyo ka video kafupi yako kwa Tanasha Donna Oketch na kuja kusema kwamba kutoka kwamba kuwa na mahusiano na Jay-Z hakutakufanya wewe ukawa Beyonce. Akasema naona aibu mimi jamani, naona aibu kiukweli, naona aibu sana mdada huyu. Kwa maana yake yeye kwa sababu eti katoka na Diamond, Team Zari wanaamini kwamba hakuta kumfanya na yeye aonekane ni msanii mkubwa kwa sababu ataingia jukwani ataperform vitu kama vile. Ndio maana amesema kwamba kutoka kimahusiano na Jay-Z hakutakufanya wewe uwe Beyonce, aibu naona mimi. Baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana, nyingi nyingi mno. Huyu akisema kwamba nani huyu jamani, mbona mimi sielewi? Kwamba anajifanya hajui, anasema nani huyu jamani, mbona mimi sielewi? Anasema jamani huelewi wakati ni Mama NJ. Anasema kwamba your sister nani tena huyu? Anasema zero stage performance, alafu that outfit she copied already, me I'm done. Kwamba anasema kwamba zero stage performance alafu that outfit she copied already, me I'm done, haki ya nani? Unasema kwamba confidence zero. Unasema kwamba mtanikimbia juu ya Tanasha, mseme mtachoka. Mondi sio Mungu kuwapa watu nyota, labda kwako ni Mungu wenu. Unasema kwani hapo ameandika mimi unikome aise, kwa sababu kuna mtu amesema kwamba Tanasha alipoachwa na Diamond aliondoka na nyota yake pia na nyota ya Tanasha Donna Oketch inazidi kufifia kila siku. Huyu hapa anasema kwamba kwani Diamond anatoaga nyota, yeye ni Mungu? Lakini mbona hapo watu walikuwa na vibe wanafurahia vitu kama vile, umeona. Wanasema kwamba have you started? Wanasema kwamba jamani, poor pastor, maskini wa Mungu, ndio hivyo kweli. Wanasema kwamba huyu afanye collab na mzee Nasibu, this is too much, hawezi. Unasema kwamba sasa anafanya nini hapo? Hivi alikuwa na perform hivyo kweli jamani? Unasema kwamba as if she's going in hospital dressed like a nurse, as a village in this one is making her do whatever comes in her mind. Du jamani, nasema kwamba huyu si alisema Nigeria ndo kuna real music, sasa amekuja kufanya nini hapa na nyimbo ya Papa? Also Papa said that Zuchu is the only female artist that writes her own songs, so this must have been written by Papa. Hii ni aibu kwa kweli. I mean music is not for everyone. Jamani, Hamisa naye kazingua, Tanasha naye ndo hawezi. Jamani, wacheni wanaojua kuimba. Du, watu wana makasiriko. Wanasema kwamba kutoka Kenya mpaka huku kutoa show ndo hiyo jamani, au kuna nyingine show tunaisubiria? Wanasema kwamba maskini nimeingiwa na huruma kiukweli. Wanasema kwamba I saw the comment was dead. Wengine walisema mwenye alialika huyu dada achunguzwe akili. Wanasema kwamba oh, Pastor Donna so sad even just dancing. Oh jamani, watisha I say. Wanasema kwamba people like ndio huyu au tumepigwa kuchaka nako vipi kujibrandi mchezo. Wanasema kwamba mwenzio yamenikuta na mimi, yani hata stage hajui kuitumia na hii style yake ya kuinama inama utasema jamani mlingoti unadondoka. Wanasema kwamba sauti yake sasa jamani, du Mungu wangu. Wanasema kwamba yani nacheka kama mazuri, kwanza alivyovaa hapana. Anasema kwamba Arusha walivyo wabishi hapo walitamani wampige mawe ashuke, sio kwa ujinga huo anaofanya. Wanasema kwamba who this anaimba kama Hamisa. Wanasema kwamba nyimbo ya Pugi ya juzi ilimpita ile yenye aliimba 5 months ago. Aibu, mbona ana force kipaji kama Hamisa, kama hana siaache. Wanasema kwamba shame on this. Wanasema kwamba yani sijui alikuwa anaimba nini hapo. Wanasema kwamba sasa hii ni nini jamani? Team ZARI wenyewe always ni kumkosoa mwenzao. Wanasema kwamba guys please continue with your preaching, I beg, this is so embarrassing. Anasema kwamba kwani huyu amewashwa kufanya show? Umeona, kwa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kiukweli kwenda kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuonekana kaimba, lakini Team ZARI wanadai kwamba kazingua sana, hawajapenda. Wanasema bora tu angeacha. Wanasema kwamba niliwapasha kabla wakanichangamkia mbavu zangu mie Tanzania, naomba mchukueni wifi yenu, hatumtaki Kenya, ana aibu ndogo ndogo za kutuletea sisi. Anasema kwamba ndio anacheza gwaride au kwaya, hatuelewi. Anasema this girl jamani is too much. Anasema vazi limeniua mimi, kaamua kuacha kuvaa kisanii kabisa. Anasema hajui live performance but she has good voice. Anasema kwamba why are you guys with folded arms, alafu who is on the stage, sioni poa mimi. Anasema kwamba nimezoom nimerudi tena nikazoom, yani watu kama wanamshangaa na nguo zake, yani ye mwenyewe mpanda da, watu wana mambo. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tupita nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.